Misionari wa sasa tuna muda mchache, lakini sema ehe, Big Uncle. Kwanza nimefurahi kwa ajili ya wingi wenu. Ya pili, niko hapa kuwakumbusha kitu kidogo tu. Mungu anawapenda. Licha ya madhaifu yako, mapungufu yako, yale ambayo umekwama, Mungu wa milele anakupenda. Miaka 25 iliyopita ndio miaka ya mwisho mimi kuchapwa fimbo. Kwa ujumbe wetu uliokuja kusemezana siku hii ya leo ni juu ya fimbo. Musa aliambiwa na Bwana, umeshika nini? Akasema nimeshika fimbo. Akaambiwa itupe chini. Alipoitupa chini, ile fimbo ikageuka nyoka. Mungu akamwambia shika mkia wa huyo nyoka. Yule nyoka akageuka kuwa fimbo tena. Mpe sifa na utukufu Mungu. Kwa nini leo nimekumbuka miaka 25 ya mara ya mwisho kuchapwa fimbo? Ni kwa sababu fimbo zile zilikuwa na faida. Halo? Zile fimbo nilichapwa nikiwa nimemaliza form 4. Nilikuwa nimevaa suruali. Yaani sio mwanafunzi. Nimeenda zangu shule nikafanya kosa ambalo mwalimu aliona ni kosa linalohitaji adhabu. Akanichapa fimbo. Sikumbuki ni ngapi, lakini anayezikumbuka ni yule aliyeingilia. Tafadhali usiendelee kumchapa. Mimi sikujibu hili wala lile. Kwa hiyo zilikuwa ni fimbo zenye faida. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya kusimama na fimbo ambayo Mungu alimwambia Musa, shika hiyo fimbo. Ile fimbo ikapiga ule mwamba na ule mwamba ukatoa maji. Waisraeli wakapata maji jangwani. Lakini pia fimbo hii ni neno la Mungu. Chukua fursa hii na siku hii ya leo kulikaribisha neno la Mungu katika maisha yako, liweze kuyabadili, kuyapa uhai, kuyapa amani ya uzima wa milele. Na hii fimbo ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aliyekukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi akakuweka huru. Nawe siku hii ya leo, hii fimbo ambayo Mungu anakuambia ishike wala usiache, ukiishika naye itakushikilia, ukiifungulia milango naye itakufungulia milango. Ukitembea na hii fimbo itakuwa ni fimbo ya mamlaka yako, itachapa shetani, itachapa wadudu, nge na vizuizi vyote vilivyo katika maisha yako, na utatembea huru katika ulimwengu. Amina.